قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال في موضع آخر: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, na wausieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika wamefanikiwa, wamefaulu wale waliokuwa wacha Mungu. Ayuha almuslimun, enyi Waislamu, laqad qada Allah subhanahu wa ta'ala wa qaddar, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala amekidhi na amekadiria an yatamayaz kullu shay'in wa yatafadal. Ameshakadiria Allah subhanahu wa ta'ala na ameshaandika kuwa kila kitu kitakuwa cha kipekee na kila mmoja atakuwa mbora na kuna sehemu kazifadhilisha kuliko sehemu nyingine. Kwa hiyo huenda ukamkuta mmoja mbora kuliko mwingine na mmoja akawa wa pekee. Bal tangu ilipoumbwa dunia mpaka kitasimama kiyama, hakuna viwili vinavyofanana, kila kimoja kiko katika njia ya kipekee. Fafaddala Allah subhanahu wa ta'ala ba'dha an-nabiyina ala ba'd. Kwa hiyo Allah akawafadhilisha akawajalia bora baadhi ya mitume kuliko mitume wengine, ka Muhammadin wa Ibrahim wa Musa alayhimus salam, kama vile alivyokuwa mbora mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na baba yetu Ibrahim na Musa alayhimus salam. Wafadhala ba'd al-amakin ala ba'd, na pia hivyo hivyo Allah kafadhilisha akazifanya baadhi ya sehemu ni bora kuliko sehemu nyingine, كالحرمين الشريفين والمسجد النبوي في المدينة المنورة وبيت المقدس في فلسطين، كما vile ilivyofadhilishwa Bait al-Haramain الشريفين au msikiti wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam fi al-Madinati al-Munawwara au Bait al-Maqdis iliyokuwa Palestine. Wakadhalika faddala Allah subhanahu wa ta'ala ba'd al-azminati ala ba'd, na hivyo ndivyo hivyo hivyo pia Allah amefadhilisha na akajalia baadhi ya zama ni bora zaidi kuliko zama nyingine. Kal ashhur al-hurum alladhi nahnu fihi, kama vile miezi mitakatifu, miongoni mwao ni mwezi huu ambao sisi tuko ndani yake, Shahru Rajab, mwezi huu mtakatifu wa Rajab. Inna kalimat Rajab, ukiliangalia asili neno hili la Kiarabu la Rajab, mushtaqatun min at-tarjib, ni neno linalotokana na tarjib. Tarjib maana yake nini? Ta'dhim. Maana ya tarjib maana yake ni kutukuza jambo likawa tukufu. Kwa hiyo shahru Rajab ay shahrun mu'azzam. Shahru Rajab maana yake ni mwezi uliotukuzwa. Mwezi huu waliutukuza Waarabu kabla hata ya kuja Uislamu. Katika zama za ujahilia mwezi huu ulikuwa tayari watukuzwa. Thumma jaa alislam, kisha ukaja Uislamu wa aqarra, ukasisitiza na kuthibitisha utukufu huu wa mwezi huu wa Rajab. Wazadahu fadlan wa ijlala, Uislamu ulipokuja ukauzidishia mwezi huu ubora na utukufu na cheo. Fahuwa ahadul ashhuril hurum, nao ni moja kati ya miezi iliyokuwa mitakatifu. Anaha alquranul karim, ambayo Qur'ani al-Karim imekuja ikaizungumzia miezi hii. Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra, hakika miezi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuna miezi 12.
Fi kitabillah, katika hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yauma khalaqa as-samawati wal ardh, tangu alipoumba mbingu na ardh. Minha arba'atun hurum, kati ya miezi hiyo 12 miongoni mwako kuna miezi minne mitakatifu. Waqad wadahaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaja kuibainisha miezi hiyo minne mitukufu ni ipi. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam fi hadithin muttafaqun alayhi, as-sana, mwaka una miezi 12, minha arba'atun hurum, kati ya hiyo miezi 12 kuna miezi minne mitukufu. Thalathatun mutawaliyat, mitatu ni yenye kufatiliana, Dhulqa'da wa Dhulhajja wal Muharram, mwezi wa Dhulqa'da wa mwezi wa Dhulhajja, alafu na mwezi wa Muharram, wa Rajabun Mudhar, halafu mwezi wa nne ni mwezi wa Rajab uliojitenga, alladhi baina Jamad wa Sha'ban, ni mwezi ambao upo baina ya Jumad al-Akhira na mwezi wa Sha'ban. Inna muqtadiyat shahru Rajab, ukitaka kujua utukufu gani uliokuwepo katika mwezi wa Rajab, jambo gani ambalo lililoinua utukufu wa mwezi wa Rajab, kitu gani kilichoharamishwa zaidi katika mwezi mtukufu huu wa Rajab, alla yubda'u fihi alqital. La kwanza kabisa ni kuwa ni haramu katika mwezi huu kuanzishwa mapigano au vita, kuanzishwa. Qala Allahu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, yasalunaka ani shahri lharam, wanakuuliza wewe Muhammad kuhusu mwezi mtakatifu. Qitalun fi, kuna vita, kuna mapambano ndani yake. Qul qitalun fihi kabir, waambie ya Muhammad vita ndani yake mwezi hiyo mitukufu, qitalun fihi kabir, ni dhambi lililokuwa kubwa. Pamoja na khilafu iliyokuwepo baina ya maulama, lakini al-adhhar, lakini kinachodhihiri kuwa aya hii inafanyiwa kazi muhkama wa ghairu mansukha, haijaondolewa hukumu yake bado. Kuanzisha vita, ukaanzisha mapambano katika mwezi hii mitukufu, kabir, ni dhambi iliyokuwa kubwa. Lakini alulama tafaqu, lakini maulama wakakubaliana, in kana difaan, ikiwa vita vile ni kwa kujihami, hukuanzisha vita, wameanzisha wao makafiri, fayajuzu alqitalu fi, basi vita vitajuzu katika mwezi hii mitukufu. Hatukuanza vita, wameanza wao, sisi twajihami. Hatutakaa tukasema tumekatazwa vita, kwa hiyo tuache tupigwe, au imtidadan, au ikatokea vita vile havikuanzishwa katika miezi ile mitukufu, bali vilikuwa vimeanza kabla, vikawa ni vyenye kuendelea tu. Wa hadha jaizun aidan, na hili pia linajuzu. Lakin albada'u fil qitalu fihi, lakini kuanzisha kwa makusudi vita katika miezi mitukufu kabir, ni dhambi lililokuwa kubwa. Wa min muqtadiyati hurmati, na miongoni mwa mambo ambayo atakiwa mwanadamu ajichunge nayo sana katika mwezi huu mtukufu shahru Rajab, alhadhar min almaasi wadhunub, achukue tahadhari kutokana na maasi na madhambi. Faqad amara Allahu ta'ala qailan, Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha huku mwenye kusema, fala tadhlimu fihinna anfusakum, basi msidhulumu katika miezi hiyo nafsi zenu. Qatada anasema inna dhulma fil ashhuri lhurum a'dhamu khati'atan wa wizra, a'dhamu khati'atin wa wizra, hakika vita, hakika dhulma katika miezi mitakatifu ni dhambi lililokuwa kubwa zaidi, mina dhulmi fi ma siwaha, kuliko dhulma katika miezi mingine ukiacha miezi hiyo. Wa in kana dhulma ala kulli hal adhim, japokuwa dhulma katika hali yoyote Katika mwezi wowote ni dhambi lililokuwa kubwa, lakini katika miezi hii ashaddu khati'atin wa wizra, ni dhambi lililokuwa kubwa zaidi. Wal aksu sahih, ikiwa tumetanabahishwa tujiepushe na maasi na dhunub kwa sababu ni makubwa zaidi, basi na kinyume chake pia ni sawa, mambo ya kheri ndani yake ni makubwa zaidi pia. Ibn Kathir anasema ash-shahru al-haram tughallab fihi al-atham, mwezi mtukufu kama mwezi huu tuliokuwa nao wa Rajab, madhambi yanakuwa makali zaidi na makubwa zaidi ndani yake. Na ndiyo maana katika madhhabu ya Kishafii ikawadia inalipwa kubwa zaidi kama dhambi litafanywa, kama uuaji utafanywa katika mwezi hii mitukufu. Bayu sahifataka sauda fi Rajabi, basi takatisa, fanya nyeupe karatasi yako nyeusi iliyojaa madhambi katika mwezi mtukufu huu wa Rajab. Bisalihi al-amali al-munji min al-lahabi, kwa kufanya matendo yaliyokuwa mema yatakayokuokoa na moto. Shahrun haramun ata min ashhuri al-hurumi, mwezi mtukufu huu umekuja miongoni mwa miezi iliyokuwa mitukufu. Idha daa Allahu da'in fihi lam yakhibi, mja atakapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua yoyote, basi Allah hatamrudisha mtupu, atamjibia dua yake. Tuba liabdin zaka fihi lahu amalun, basi hongera na bushra kwa yule mja ambaye atakayetakasa matendo yake katika mwezi huu mtukufu. Fakafa fihi min anil fahshai wal riyabi, akajizuia na kila lililokuwa chafu na lile lililokuwa la madhambi na lile lililokuwa la maasiya kwa zaidi. Huwa shahrun tamhid, ni mwezi wa utangulizi huu, ni mwezi wa matayarisho. Ayuha almu'minun, enyi waumini, inna min hikmati llahi ta'ala wa rahmatihi, kutokana na hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala na rehma yake kwa waja wake, an ja'ala rajaban shahran harama, ni vile kujalia mwezi wa Rajab ni mwezi uliokuwa mtukufu, waja wajajieka mbali na maasi zaidi katika mwezi huu. Liyakuna huwa wa shahru Sha'ban tamhidun wal muqaddima li shahri Ramadan, ili uwe mwezi huu wa Rajab pamoja na mwezi wa Shaaban ni utangulizi na matayarisho kwa kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wama ajmala qaul man qal, na uzuri ulioje wa msemo wa yule aliyesema Rajab shahrul badh, mwezi wa Rajab ni mwezi wa kupanda mbegu, wa Shaaban shahru saqi, na mwezi wa Shaaban ni mwezi wa kumwagilia maji na kunyweshea maji, wa Ramadhani shahrul hasad, na Ramadhani ndiyo mwezi wa kuchuma. Atakayeutumia mwezi wa Rajabu vizuri akauambatanisha na mwezi wa Shaaban katika kufanya mambo ya kheri, bila ya shaka huyu mwezi wa Ramadhani atakuwa minal mu'taqin, atakuwa miongoni mwa watakaowekwa mbali na moto wa Jahannam. Fawa ajaba, ajabu iliyokuwaje! Usipande mbegu mwezi wa Rajab ukangojea Shaaban uje upande mbegu na unyeshe, alafu Ramadhani uje uchume. Na waajabu zaidi, hakupanda Rajab wala hakunyeshea Shaaban, anatarajia Ramadhani ile apande mbegu anyweshee alafu avune. Fawa ajab, huyu mtu wa ajabu sana. Hunaka minan nas, kuna miongoni mwa watu wanaochukulia uwepesi mwezi wa Rajab, wakauchukulia mzaha, wasiusimamie vile inavyotakiwa. Hakika yule ambaye atakayechukulia upesi utukufu wa mwezi wa Rajab, qad awqa'a nafsahu fi haraj, huyu kajiweka katika jambo baya la aibu na dhambi. Shabaha alkafirin, Bali huyu kajifananisha na makafiri. Faqad kanu yatalaabun, makafiri walikuwa wakifanya nini? Walikuwa unapoingia mwezi wa Rajab ni wenye kufanya mchezo na upuuzi na mambo ya kijinga. Bali miezi mitukufu walikuwa wakifanya hivyo bil ajma, yuhilluna wa yuharrimun, wakawa ni wenye kuhalalisha wanaoyataka na wenye kuyaharamisha wanaoyataka. Wayuqaddimuna wa yuakhirun, wakawa ni wenye kutanguliza wanaoyataka na wenye kuchelewesha wanaoyataka, tab'an li ahwaihim, na yote hivyo ni kufata matamanio ya nafsi zao. Utakapoamua mwezi wa Rajabu ukauchukulia wepesi, basi umejifananisha na makafiri kama vile walivyokuwa wakifanya. Na tunaposema utukuze mwezi mtukufu wa Rajab, hatukusudii tuvuke mipaka ya kisheria na twende kinyume na sheria, na wala hatuongezi katika ibada, wala hatuleti mfumo ambao haukuwepo, ambao hatuufanyi katika miezi mingine. Hatukusudii hivyo. Falam yathbit an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam annahu khassa shahra Rajab bisalatin wala siyamin wala ghairihi. Haikuthibiti kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kuwa alikuwa akiuchukulia mwezi wa Rajabu hasa maalumu, akikusudia hasa kuwa kuna sala maalumu katika mwezi huu au kuna funga maalumu katika mwezi huu. Halikuthibiti hilo kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lau kama lingekuwa ni jambo la kheri zaidi, unadhani mtume angeliacha? Au sisi twajua kheri zaidi kuliko yeye? Wakaja waliokuja na wakazua walioyazua. Anayetaka kufanya mema katika mwezi huu basi afanye kama alivyofanya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwa mwaka mzima. Falyasum al-ithnain wal khamis, na afunge Jumatatu na Alhamisi, wa thalathatu ayyam min kulli shahr, na siku tatu katika kila mwezi. Waliyaqum al-layl, na asimame usiku qiyamul layl, waliyusalli mastata, na asali kadri anavyoweza, na akithirishe min dhikrillahi subhana, katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yakhus, na asije akatokea mmoja wetu akajalia ni kitu hasa maalumu katika mwezi huu wa Rajab kuna ibada maalumu. Wa inna fima thabata an nabii sallallahu alayhi wasallam ghinan amma siwa, kwa hakika yaliyothibiti kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni yenye kujitosheleza kuliko mengine tutakaoyaleta ya kuvumbua. Fa innal khair fil ittiba' wa shar kulla shar fil ibtida', kwa hakika kheri ipo katika kufata na shari katika ipo katika shari yote ipo katika kuzua na kuleta ambayo hayakuwepo. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, laqad jawaza qaumun wa balaghu wa gharrahum ash-shaytan hatta ahdathu fi shahr Rajab min al-bid'a ma lam ya'dhan bihi Allah subhanahu wala rasulihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hakika kuna miongoni mwa watu waliovuka mipaka wakazua waliozua, wagharrahum shaitan, na shaitani akawapambia yale wanaoyafanya. Wa ahdathu min albid'a, na wakaleta bid'a na uzushi ambao haukuruhusiwa. Allah subhanahu wa ta'ala hakuruhusu hata mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wa mimma ibtada'u, na miongoni mwa walioyazua, fabtada'u ma asmauhu salat ar-raghaib, wakazua miongoni mwa waliozua wakaleta sala mpya yaitwa salatu raghaib, sala ya raghaib. Tilka allati yuqimunaha awwal lailatin min aljum'a fi Rajab, ile sala ambayo wanaisali Ijumaa ya kwanza katika mwezi wa Rajab, baina almaghrib wal isha, baina ya magharibi na isha. Waqala ahadu alulama an hadha, na mmoja wa wanavyuoni anasema kuhusu hili, wa amma salatu raghaib, ama sala ya raghaib walioizua wakasema, Usiku wa mwanzo wa Ijumaa ya mwezi wa Rajab kuna sala inayosaliwa baina ya magharibi na Isha. Sala hii fala asla laha, haina asili yoyote katika dini yetu, bali hiya muhdatha, bali ni jambo lililozuliwa, limezushwa. Wa minha salatu Ummu Daud, na kuna sala nyingine wakaizua yaitwa salatu Ummi Daud. Sala hii wanaiswali katikati ya mwezi wa Rajab ili kutukuza siku ile. Fala asla, haina asili yoyote katika dini yetu. Wameyatoa wapi haya? Au Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam hakuileta hii dini kamili, haikujitosheleza yenyewe, kulihitajika waje watu baadaye wazue wanaoyazua. Wa minha dhabhu al-atira, na miongoni mwa walioyazua uchinjaji wa atira au ikiitwa dhabhu rajabia, uchinjaji wa mwezi wa Rajab. Wakatayarisha uchinjaji maalum wa wanyama wachinje katika mwezi wa Rajab. Na wengine wakadhania hadhihi fadhila, ni bora na fadhila kufanya hivyo. Al-Hanbali anasema i'tada ahlu hadhihi albilad, wamezoea watu wa mji huu, akikusudia biladi Sham, miji ya Sham. Katika miongoni mwa mambo walioyazua ikhraju zakat, kutoa zaka katika mwezi wa Rajab kwa kudhania kuwa ndio kuna ubora zaidi ndani yake. Wala aslu laha min sunna, hakuna asili yoyote ya jambo hili katika sunna ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wala urifa an ahadin min as-salaf, wala hakujulikana mmoja katika waja wema kuwa alifanya hivi. Hadhihi min albid'a, hili ni haya ni katika uzushi. Wa unhi khutbati biha, na namaliza khutba yangu kwa hili. Isra wa Mi'raj, wakatayarisha siku maalum ya kusherehekea Isra wa Mi'raj. Siku ile wakaiwekea sherehe zake. Laisa khata'an, tambua kitu kimoja, sio kosa tukikusanyika tukakumbushiana sira ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tukaambiana katika sala hilo, lakini kila mmoja wetu atambue laisa mina sunna, si katika sunna, na wala hawakufanya hivi waliotangulia, si masahaba wala si mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Unadhani ingekuwa ni jambo la kheri na lenye kuvutia na lenye fadhila nyingi sana, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam angeliacha? Au hakujua wakati ule kama lina kheri jambo hili? Hatukatai watu wakikusanyika, hatukatai watu wakapeana sira ya Isra na Mi'raj, lakini tuwatanabishe watu, na hii ndiyo hatari ninaoogopa. Watakuja vizazi vyetu baadaye kwa mazoea ya kufanya hivyo, wakadhania mina sunna, wakaona kumbe ni sunna kufanya hivyo, bali mmoja akasikitika na kunuunika, tarehe imetupita, kwani lazima tarehe ile? Si tufanye tarehe nyingine? Kwa nini tukafungamanisha hasa kwa tarehe ile, ikiwa ni 27 ya Rajab au ni tarehe nyingine yoyote? Al-khata, kosa lipo katika kujifungamanisha, kosa halipo katika yale wanaoyafanya. Wanaoyafanya ni akheri. Watu wanakumbushana sira ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu wanakumbushana mambo ya kheri, watu wanazinduana, lakini kwa nini wakajifungamanisha na tarehe ile kana kwamba vile siku nyingine haiwezekani? Hadhihi min albid'a, na hii pia ni miongoni mwa bid'a. Embu Rajabu hii tufanye tarehe 25, tuwakusanye watu tuwazungumzie Isra na Mi'raj. Kuna kosa? Hakuna kosa. Au kuna hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyosema kuwa wakumbusheni watu Isra na Mi'raj tarehe 27 ya Rajabu wa kila mwaka?
Hakuna? Basi tufanye tarehe 25, tufanye tarehe 28, tufanye leo, tufanye. Nilichoangalia vizazi vinavyokuja hawasomi, wanaigiza wengi wao, na katika kuigiza kuna uhatari, kuigiza mengine ambayo ni ya kheri, lakini wakayadhania ni katika sunna ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Inna ahamma yuqal, kwa hakika kubwa ambalo tutaweza kulisema na la muhimu zaidi katika mwezi huu wa Rajab, annahu min ashhurillahi alhurum. Kwanza tambua ni miongoni mwa miezi mitukufu, miongoni mwa miezi ile minne ya Allah subhanahu wa ta'ala, wallati wasallahu fiha, na ni miongoni mwa miezi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kausia ndani yake waja wake, an la yadhlimu fihim anfusahum, kuwa wasidhulumu nafsi zao katika miezi hiyo. Wa in kana dhulmu muharrama, na hata kama ikawa dhulmu ni yenye kuharamishwa dhulma katika kila mwezi na mwaka mzima, illa annaha huna ashaddu dhulman wa a'dhamu jurma, isipokuwa katika miezi hii na miongoni mwao ni mwezi huu wa Rajab, basi dhulma yake itakuwa ni kubwa zaidi na kali zaidi, na dhambi lake na kosa lake ni kubwa zaidi pia. Hadha wa sallu wa sallimu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa qa'idil ghurril muhajjalin. Laqad amarakum Allahu bis salati was salam alayhi haythu qala azza qailan alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.